Karibuni kwa tafakari ya Jumatatu ya juma la 14 ya mwaka wa Kanisa. Tusikilize kwanza Injili ya Mathayo sura ya 9 ya 18 hadi ya 26. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Yesu alipokuwa akiambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini makutano alipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi yote. Neno la Bwana. Wapendwa wangu katika Kristo, neno kuu tunalolisikia katika siku ya leo ni jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Tunapoadhimisha na kutafakari somo hili katika Jumatatu hii ya juma la 14 ya mwaka, tunaona kwamba imani huponya, imani huleta uzima. Injili ya Mathayo sura ya 9 ya 18 hadi 26 inatuletea visa viwili vya watu wawili tofauti. Mmoja anatambulishwa kama jumbe na mwingine anatambulishwa kuwa ni mwanamke. Watu hao wawili walikuwa tofauti kabisa, kwani jumbe alikuwa mtu maarufu mwenye cheo aliyeheshimika katika jamii, wakati mwanamke alikuwa mtu asiyejulikana wala kukubalika. Alitengwa kwa jamii kwa ajili ya ugonjwa wake. Lakini wote wanamwendea Yesu. Jumbe anamwendea Yesu wazi wazi bila woga wala wasiwasi, na anamwendea kumwambia shida ya binti yake, kijana wake, akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Injili ya Mathayo sura ya 9 ya 18. Lakini mwanamke anamwendea Yesu kwa kujificha, akiwa na woga uliojaa wasiwasi. Anataka kumgusa Yesu kwa sababu ya shida yake mwenyewe, akisema, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Mathayo sura ya 9 ya 21. Pamoja na tofauti hizi za watu hao wawili, jambo moja linawaunganisha wote, ni imani. Matokeo ya imani yao ni kwamba mwanamke anaponywa ugonjwa wake wa kutoka damu kwa muda wa miaka 12 kwa neno la Yesu alilomwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Na binti yule wa jumbe alirudishiwa uhai wake kwa neno la Yesu alipoingia ndani mwao, akamshika mkono makasimama. Watu hao wawili, jumbe na mwanamke, wanatufundisha jambo kubwa, sala na imani, kwamba sala yaweza kuwa ya wazi bila kificho na watu wakajua kwamba unasali juu ya nini. Sala haina mipaka. Twaweza kusali kwa ajili ya shida za wengine na kwa imani yetu Mungu akawatendea kadiri ya nia zetu. Lakini sala yaweza kuwa ya mtu binafsi, ya kimoyomoyo, kwa ajili ya shida zake binafsi na kwa ajili ya shida za wengine. Na kwa njia hiyo mtu anamgusa Yesu na Yesu anamtendea kadiri ya nia zake. Yote haya hayana budi kusukumwa na kuongozwa na imani ambayo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni mambo ya bayana yasiyowezekana. Waebrania 11 aya ya kwanza. Somo hili linatufundisha kwamba imani huponya, imani huisha, imani hurudisha uhai.
Tunaalikwa tumkaribishe Yesu atuguse kwa mikono yake, na tumwendee Yesu tumguse ili atuponye, aturudishie uzima. Yeye ambaye ametuambia ni njia, kweli na uzima. Tujifunze basi tunapoanza wiki hii ya kazi zetu za kila siku kumwendea Yesu kwa shida zetu mbalimbali, lakini tukitanguliza kwamba shida hizo na sala zetu zinaongozwa kwa imani, imani iliyothabiti. Ninawatakia nyote siku njema na Mungu atubariki sote. Tafakari imeletwa kwenu nami Padri Liston Luko, katibu mtendaji wa idara ya katekesi, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Tumsifu Yesu Kristo.